Kama mamako. Ee Mungu, nimekukosea nini mimi? Naipata familia yetu tuna msaada. Pole mwanangu.
Sonwabile siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka.
Pole baba, pole. Kila
Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye
pole. Johnson, umeona hichi kijiko? Hmm? Kuanzia leo popote utakapokuwa unatembea, sehemu ambayo mama yako sitokuwepo, tembea na hiki kijiko mwanangu. Hii ndio utakuwa msaada wako wa kwanza, na hakikisha unapokuwa na hiki kijiko, weka sehemu ya wazi. Ikitokea ukapata shida, akitokea mtu yoyote mwenye uelewa, atakusaidia. Sawa? Nakupenda sana.
Sonwabile siyathandana,
Twende ndani baba.
ubazamile uzohlukanisa bahluleka. Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina.
MZEEWAHOVYO, kafara tuliokuwa tunaisubiri ndio hii hapa.
Basi balida, mi nawasikiliza nyie. Yaani hata mkitaka sasa hivi haina noma, unaionaje hiyo?
Usiwe na haraka, muda ukifika tutakwambia.
Ala, basi mi nawasikiliza nyie wachawi washikaji zangu, wazee wa kutafuta mali kiragaubaga kwa njia yoyote. Mi nawasikiliza, mkitaka hata tumnywe supu, mi niko olede. Unaionaje hiyo?
Johnson, natoka mara moja, ila nitarudi baada ya muda kidogo. Sawa?
Sawa. Lakini mama samahani, naomba niko na maongezi na wewe kidogo.
Sasa hivi?
Ndio. Samahani. Kila siku naona watoto wenzangu wanacheza na baba zao wanafurahi, lakini mimi baba yangu sijawahi kumuona. Samahani, naomba kuuliza baba yangu yuko wapi?
Johnson, hivi unahisi mimi sijui maumivu unayoyapitia? Au unahisi mimi napenda kukuona ukiwa uko peke yako bila babako? Ngoja nikwambie kitu. Babako alikuwa ni mtu ambaye anakupenda sana sana, na tulikuwa tunaishi maisha ya furaha sana kiasi ambacho nashindwa hata kumuelezea. Ulipokuwa na umri wa miezi 2, siku moja babako aliniaga anaenda kazini asubuhi, lakini kwa bahati mbaya alipata ajali. Babako alifariki. Na tangu hiyo siku nilisema hiyo siku sitakuja nikaisahau maisha yangu yote. Maana hiyo siku ni ambayo ni siku ambayo nilikuwa nimekaa mbali na rafiki yangu wa karibu. Na sikuwa tayari kuiongelea tena katika maisha yangu. Naumia sana mwanangu, sana. Hasa nikikumbuka vile ambavyo tulikuwa tunaishi kipindi cha uhai wake. Alikuwa ni mtu wa kunishauri, alikuwa ni mtu ambaye
Pole mama.
Asante, pole na wewe. Johnson, mimi naomba niende. Nikirudi